Ezekiel Machogu na Waziri wa Mazingira Soipan Tuya wamesema kuwa wizara zao zinapania kushirikiana kwa lengo la kufundisha sayansi ya misitu na upandaji miti kwa takriban wanafunzi milioni 17 kutoka umri mdogo kupitia mpango wa kitaifa wa kupanda miti bilioni 15. Mpango huu wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa utainua hifadhi ya misitu ya Kenya kwa kupanda miti milioni 35 na kuzalisha miche milioni 300. Wizara ya Mazingira inajiandaa kuanza kuwasilisha miche kwa wanafunzi kote nchini. Wanafunzi watapewa mafunzo kuhusu miti watakayokabidhiwa na kupewa mwelekeo wa jinsi ya kuitunza baada ya kuipanda. Aidha, Waziri Tuya hata hivyo ametaka jamii hasa katika maeneo ambayo huathirika na ukosefu wa mvua au vyanzo vya maji kuwajibika na kutafuta sehemu ambazo wanaweza kuteka maji na kuyatumia kuhifadhi miche itakayopandwa na wanafunzi.
The two ministries will enhance their collaboration in tree growing by one, Ministry of Environment, Climate Change and Forestry will ensure timely production and provision of 15,000 kilograms of tree seeds annually to enable the Ministry of Education meet its seedlings production target of 300 million.
Everybody has a place to play in this strategy. We have to think about the protection of each and every single tree that everybody sets out to plant. And protection in the form of fencing off the areas that anyone is going out to do the tree planting. We have to have a water strategy.
We will be able to start tree nurseries at each and every level, at each and every state department of our ministry, starting with higher education, where we have 74 of our public and private universities. We have agreed and said that each and every university, may it be public or private, must have, as of necessity, a tree nursery.
Na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni.